Walimu mkoani Njombe ambao ni wanachama wa chama cha walimu Tanzania CWT wameendelea kuweka msimamo wa kugoma kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi ili kujaza nafasi ya mjumbe wa kamati ya utendaji taifa kutoka kwenye mkoa huo mara baada ya kufutwa wanachama aliyekuwa mjumbe wa nafasi hiyo. Wajumbe wa kamati tendaji wilaya ya Njombe wameonyesha msimamo huo ikiwa ni siku chache zimepita tangu msimamo huo ulipowekwa wazi na wajumbe wengine wa wilaya za Ludewa na Wanging'ombe wakidai kuwa hawaoni sababu ya kuingia katika uchaguzi kwa kuamini kuwa wajumbe 18 wa kutoka mikoa mbalimbali akiwemo mjumbe wao Thobias Sanga pamoja na wajumbe wengine wawili waliondolewa kimakosa. Mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Njombe Valien Ngalioma amesema chama hicho kilipokea barua yenye kumbukumbu namba AB 277 mkwaju 320 mkwaju 10 mkwaju 100 ya Juni 22 mwaka huu 2023 kutoka kwa katibu wa CWT Taifa, ambayo pamoja na maazimio mengine ilikuwa na azimio la kuwafuta wanachama wajumbe 20 ambao kati yao wajumbe 18 ni wa kamati ya utendaji taifa. Sakata hili linaendelea huku sababu kubwa zinazotajwa kusababisha kufutwa wanachama wajumbe hao ni pamoja na kufanya kikao miezi kadhaa iliyopita na kuweka maazimio ya kumkasimisha madaraka naibu katibu mkuu ya kuwa katibu mkuu kwa madai kuwa ilionekana katibu mkuu alikuwa akifanya kazi kinyume na katiba, ambapo pia kwa mujibu wa taarifa iliyowahi kutolewa na rais wa CWT Mwalimu Lea Ulaya ni kuwa wajumbe hao walikiuka kanuni na taratibu za chama cha walimu, vile vile kuvunja kanuni za utumishi wa umma.
Ndugu wanahabari, kuna athari kubwa sana zinazotokana na uongozi mbovu wa chama cha walimu uliopo sasa. Unajua kuna lugha ambayo unaweza ukaongea ukaona kama imekaa vizuri, lakini yani kwa kifupi naweza nikasema, yani hebu tutumie lugha ya wenzetu. I have never or we have never experienced such a poor leadership like what we hear or we experience now in CWT. Yani very poor leadership. Kwa sababu sisi tunahangaika kuongeza wanachama, si ndio? Na tunatumia gharama kubwa sana ku enroll wanachama, si ndio? Lakini mtu tu anakaa kule from nowhere anakuja anasema mwanachama wewe umemfuta. Na mbaya zaidi huyu mwanachama aliyefutwa, kwa mfano Thobias Kasambala Sanga, ni mwanachama wa kwangu mimi wilaya Njombe. Unamfuta tu, yani unamfuta. Na ukishamfuta yule umetengeneza taharuki kubwa na pateja wanachama mimi wengine. Kidogo inakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo athari kubwa sana ziko huko mashuleni. Walimu wanajadili kwa sababu wanamfahamu Thobias Sanga, wanafahamu utendaji wake wa kazi, wanafahamu jinsi anavyochapa kazi, wanafahamu the way anavyo wa entertain, si ndio? Na anavyojaribu kueleza mambo mengi sana ya kitaifa ili kuwavuta wanachama na kutambua chama cha walimu kwamba ni chama bora kwa ajili yao, si ndio? Hasa wanavyosikia kwamba wamevuliwa wanachama, halafu wananipigia mimi simu, mwenyekiti, kwa nini amemvua wanachama huyo? Naeleza katiba haijafuatwa. Wanatengeneza taharuki moja kubwa sana. Na mimi siwezi kufumba fumba au kupepesa macho kwamba eti sijui tuendelee kusubiri, tusubiri nini? Wamekosea. Hilo baraza la taifa hilo ni baraza la ajabu sana, yani la ajabu kweli. Hivi kweli baraza la taifa walishindwa kufanya upembuzi mkubwa wa kufuatilia katiba kipengele kimoja hadi kingine mpaka wanafikia mahala wanavua makuti 18. Unajua kuti 18 ni watu wakubwa sana. Ni watu, mikoa iko 26, unatoa makuti 18, almost mikoa 18 umeiondoa, which means we mwenyewe huna authority au huna hata uhalali wa kuwepo pale. Kwa sababu kama unatoa wale wanaokuwakilisha 18, wewe unabaki pale unafanya nini? Kamati ya utendaji ya wilaya imeazimia yafuatayo. Moja, kutotambua maazimio ya Baraza la Taifa ya kumvua wanachama Thobias Kasambala Sanga, kuti wa Njombe. Walimu wa Njombe walimchagua na hawajawahi kufanya mchakato wowote wa kumvua wanachama, na kwa kuwa Baraza la Taifa lilifanya mambo ya kushangaza bila weledi na kuonesha dharau kwa kamati ya utendaji ya wilaya, kamati ya utendaji ya wilaya ndio inayofanya mchakato wa awali kumvua mwanachama na wanachama, na baada ya hapo baraza la mkoa linapitia na kuwasilisha ngazi ya taifa, ambapo katibu mkuu atamwandikia mwanachama ambaye anakusudiwa kuvuliwa wanachama na baadaye kufikisha baraza la taifa.
Takwa hili ni la kikatiba ibara ya 42 2, 41 2. Azimio la pili ilikuwa ni kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Njombe haitashiriki uchaguzi wowote unaohusiana na kuziba nafasi ya KUT, kwani KUT wa Njombe ni Thobias Kasambala Sanga. Tunamwamini, anatufaa wana Njombe na tupo naye kwa kila hatua kuhakikisha kazi tuliyomtuma anaifanya. Azimio la tatu, kamati ya utendaji wilaya ya Njombe tumeazimia kumchukulia hatua kiongozi yoyote wa chama ngazi ya wilaya ambaye ataonekana kuunga mkono na kufurahia maazimio ya hovyo ya Baraza la Taifa la Chama cha Walimu, kwani wote kwa pamoja tumesoma katiba na kanuni na kujiridhisha kuwa KUT 18 walifutwa wanachama kienyeji kwa miemko ya viongozi wa kitaifa.